Majaji wa Tanzania kwa mara ya kwanza, inawezekana ni mara ya kwanza, inawezekana tukio kama hili litafananishwa na tukio lingine lolote, lakini mtakuja kunielewa. Ni kwa mara ya kwanza mumeingia kwenye mtego mkubwa kwa namna mtakavyotoa hukumu ya kesi ya BANDARI. Kilichoko mbele yenu ni aidha mchague heshima au asali. Mchague heshima ya mahakama, heshima ya ubinadamu wenu, ama asali. Kwa vyovyote vile, hapa mnaingia kwenye historia ya nchi hii. Kwa vyovyote vile, majaji mtakaotoa hukumu ya kesi ya BANDARI, mnaingia kwenye historia ya nchi hii. Lakini kama sivyo, hapa mnaenda kugonga muhuri wa moto utakaothibitisha mahakama ni huru au kweli zinaamua kwa simu kutoka juu, kwa mwongozo wa simu kutoka juu. Mbele yenu viko vitu viwili: heshima, kulinda heshima ya mahakama na utu wenu, ama kuingia kwenye aibu, mahakama iingie kwenye aibu na majina yenu yaingie kwenye aibu. Maandiko ya Biblia yanasema itakufaidia nini kupata ulimwengu wote na ukapata hasara ya nafsi yako? Majaji mtakaotoa hukumu kuhusiana na BANDARI, ni vema mfahamu kwa kina kwamba BANDARI ni lidudu lililoibuka ili kufichua makusudi maovu ya wakoloni wa kijani ambao kimsingi wanalo kusudi la kuangamiza na kuteketeza taifa hili. Kwa sababu wakoloni hawa wa kijani kwa sasa, mtu anayefanya kazi vizuri ni yule anayesimamia mauaji, anayesimamia mateso kwa raia. Huyo ndiye ambaye wanampa nafasi na kumwona anafanya kazi nzuri. Wakoloni wa kijani hawa ni wabaya kuliko mkoloni yoyote aliyewahi kulikoloni taifa la Tanzania. Na mafanikio ya aina yoyote ya mipango walionayo kutokea hapa kwenda mbele, yeyote utakaye kuwa nyuma utakuja kulipa damu za Watanzania zilizomwagika, zitakazomwagika kwa sababu ya kuwawezesha wakoloni hawa kuendelea na makusudi yao ya kishetani walionayo. CCM hawana nia njema yoyote juu ya utu wa mtu mwingine, hasa aliye nje na chama chao, lakini hata aliye ndani ya chama chao hawana nia njema na utu wake, hawathamini utu wake. Wao wanaamini kula na kushiba wao tu, kula na kushiba wao tu. CCM hawa waliopo hawa, yeyote utakayekuwa nyuma yao, yoyote unashiriki laana kubwa juu ya maisha yao, kubwa. Hawa wanatakiwa kupingwa na mtu awaye yeyote kwa uwazi na kwa siri. Hawa wanatakiwa kuanguka, na yeyote ushiriki kuanguka kwao kwa uwazi na kwa siri, pasipo kificho chochote, kwa sababu kwa CCM hawa tukiongea tumekufa, tukinyamaza tumekufa. Wakiongea wanakusudi baya, wakinyamaza wanakusudi baya. Wakiongea kwa ukali wanakusudi baya, wakiongea kwa upole wanakusudi baya.
CCM hawa wakifanya lolote jema kwenye jamii wana kusudi baya, wakifanya baya ni baya tu. Hawa ndo CCM ambao majaji huenda mukasimama nyuma yao, mutaingia kwenye historia mbaya sana, mbaya sana ya nchi hii, mbaya sana. Mimi nawasihi kwa neno na kwa jina la Mungu aliye hai, si tu kuwasihi, naomba maombi hapa. Wengine wanasemaga unaomba maombi ya vitisho, vyovyote itakavyokuwa. Lakini Eliya alipokuwa naomba baada ya wale manabii 400 kuharibu nchi kwa unabii wao wa uongo na unabii wao mbaya kwa taifa na kwa watu wa Mungu, Eliya aliwaambia, nikaribieni mimi muone nitakavyomuomba Mungu na muone kitakachotendeka. Kwa hiyo mimi naomba Mungu hapa hapa, naomba Mungu hapa ili chochote kitakachofanyika muje mjue kuna mtu alikuwa naomba hadharani, hadharani. Mimi nachoamini kwamba injili na neno la Mungu ni kupinga uovu na kuwapinga waovu, ni kudhoofisha uovu na kuwadhoofisha waovu. Hicho ndo injili, hiyo ndo neno la Mungu, hiyo ndo dini, huko ndo kuwa kiroho, huo ndo utakatifu. Lakini pia hiyo ndo siasa. Siasa kabisa kabisa. Unaona akina Magufuli walikuwa na siasa, lakini waligusa maisha ya wengi, hata wanaoitwa wahubiri, hata wanaoitwa waombaji, waligusa maisha ya wengi. Ni kwa sababu siasa ni kuhurumia mwingine asiumie. Siasa ni kumtetea mwingine asiumie, sio wewe kushiba na kuwafanya wengine wateseke. Siasa ni ile itakayokufanya uamini katika usawa, ujue wanadamu wote tuko sawa, tunahitaji kula sawa, kuvaa sawa, kuishi kwa namna sawa. Siasa ni kile kitendo cha mtu kutamani yeye apate hasara, wengine wanufaike, na hiyo ndo dini. Mchungaji mwema hutoa uhai kwa ajili ya kondoo. Huo ndo ubinadamu. Siasa, dini, injili ndio ubinadamu, ndio uchamungu, ndio utakatifu, ndio kuwa kiroho. Acha misukule hii ambayo iko mitaani, nasema acha kutenganisha siasa na dini, acha tenganisha siasa na dini. Ni kwa sababu tu hujui siasa ni nini, kwa kuwa ushakuwa msukule. Ni kwa sababu hujui tu siasa ni nini. Siasa ni ubinadamu, na ubinadamu ni ile hali ya kujali mwingine asiumie. Kile usichotaka kutendea wewe mwingine asitendewe, vile unavyotaka kuwa wewe mwingine awe. Nchi hii majaji, maaskari, munahangaika, mtahangaika, munahangaika, mtahangaika na vikazi dhaifu hivi na vimishahara dhaifu hivi mnavyopewa kama watoto wa shule wadogo. Sijui na saizi kama iko, lakini zamani tulipokuwa tunasoma sisi, zamani pale ilikuwa mtoto akinunua bagia moja tunamwendea au wanakujia watoto wenzio zaidi ya 10. Bagia moja wanakatiwa katiwa watoto wote 10, na uliyenunua kinakubakia kipande nusu au robo tatu. Wale wamebaki tu kujilamba tu, anajua nimeshagawia. Ndo vikazi na vimishahara na viposho, aidha na virushwa au viasali mnavyoweza mkawa mnapewa. Mimi nawasihi, chagueni ubinadamu, chagueni utu. Vibarua vyenu, vikazi vinaweza vikaondoka, lakini tunahitaji kuangalia uwezekano wa kuliokoa taifa hili. Vikazi mnavyopewa maaskari mnaotumwa kwenda kuwataki watu wema, majaji, kuhukumu kinyume cha haki, ni vikazi, ni vimishahara, ni viposho ambavyo alihitajika kupata raia yeyote wa nchi hii, afanye kazi asifanye kazi. Mimi nasihi twendeni tuamini kwenye utu, tuamini kwenye utu. Kabla sijasoma andiko litakalowaacha kwenye mtego wa milele, mtego wa maisha yenu yote. Na ndio maana wengi wenu Mnakunywa pombe na kuzini ovyo, ni kwa sababu mnajaribu kujiliwaza kwa kuwa mmesimamia namna nyingi za haki kupotea, ili wewe upate vipesa vya laana, vya sari, vya laana. CCM ni wakoloni wa kijani, ni wakoloni wa kijani ambao ukoloni wao haujawahi kuwepo tangu dunia kuumbwa. Ni wakoloni wa kijani, hawajali utu wa mtu mwingine, hasa ni maadui wa mtu mwenye haki. CCM ni maadui wa mtu mwenye haki. Mimi naamini hawatasimama milele kama si kwa ninyi majaji, kama si ninyi majaji kuwa upande wa utu wa haki, Mungu atasimama mwenyewe. Mungu atasimama mwenyewe. Mimi nawahakikishia, mimi ni mtu wa Mungu. Uovu hautashinda na waovu hawatashinda. Aidha uovu utaanguka au waovu mtaanguka. Aidha uovu utaanguka au waovu mtaanguka. Aidha uovu utaanguka au waovu mtaanguka, mtaanguka. Biblia inasema Mungu hajaruhusu neema ili mtende uovu. Acha nisome maandiko kidogo ndipo niombe mwishoni. Niombe mwishoni. Narudia kwa mara nne. Uovu utaanguka au waovu mtaanguka. Mtaanguka, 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 mtaanguka kwa vifo vya laana sana na magonjwa ya laana sana. Mtaanguka, asema Bwana wa majeshi. Mtaanguka, nasema mtu wa Mungu. Nikaribieni mimi, nikaribieni mimi, nikaribieni mimi, nami nitamwomba Mungu. Nikaribieni mimi, mtaanguka. Chagueni moja kati ya utu na asali. Nasome maandiko haya mnayosema neema, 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 ni kwa neema. Sikia, sikia katika Warumi sura 2 mstari wa 4 sema, au waudharau wingi wa wema wake na ustahimilivu wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta ili upate kutubu, bali kwa kadri ya ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba wajiwekea akiba ya hasira siku ile ya hasira na ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu, atakayemlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Usizani neema, nayosema neema, Mungu wanyeshea wema mvua na wema na wabaya wanyeshea mvua. Usizani neema hiyo inakupa go ahead ya kuishi vyovyote na kuendelea kulamba asali ya kishetani ya wakoloni wa kijani. CCM hii iliyopo haijawahi kuwepo, haijawahi kuwepo, haijawahi. CCM ndio wamekuwa pengine wabaya kwa mambo mengi sana huko nyuma. Hii CCM ni amkungumbuka, mtanikumbuka. Hii CCM msidhani tu nina hasira ya kufa kwa mtoto. Waliua mtoto kwa sababu ya kuwakosoa hivi. Pitia mwanzoni baada ya Magufuli kufa, nilitoa clip za aina gani? Nikasema bunge la sasa, CCM ya sasa, mpo kutengeneza kero kwa watu au kutatua kero. Pitia zile clip, wananijua. Miezi miwili baada ya Magufuli kufa, nilitoa clip nikasema CCM jiangalieni, mbele naona giza tupu, giza tupu. Nikasema ni miezi miwili ambayo Magufuli alipoingia, nyimbo za pongezi zilianza kuimbwa. Ni miezi miwili ambayo Magufuli alipoingia tu, matumaini ya watu kusikia rais ameongea nini, waziri ameongea nini, serikali imeongea nini. Ni wakati ambao watu tumaini liliingia, lilikuwa kubwa, lilikuwa na tamani kusikia. Nikamwambia ni miezi miwili ambayo anayeweza kuimba wimbo wa kumsifia rais ama kusifia serikali anaona aibu na atapata aibu na anaweza atakapotea kwenye uimbaji wa aina yote, iwe bongo flava au unaoitwa injili. Nikasema ni miezi miwili ambapo lugha yoyote inayotolewa na waziri yoyote au rais yoyote inaonyesha ukungu, inaleta ukungu, inaleta giza, inaonyesha hatari mbele yetu. Kwa hiyo mimi sijawa na hasira na CCM hii kwa sababu wameua mtoto wangu na mambo mengi walioiacha sasa shamba la bibi, kila mtu akajiamulia anavyotaka aliko.
Sababu ndivyo utawala ulivyo, na ndio maana watu wengi nishasema kwenye utawala huu watu wengi watauawa, watakufa, kwa sababu umerudi ule utawala wa mwenye cheo na mwenye fedha. Anaweza akakudhulumu, anaweza akakutendea lolote baya na akakufunga ama akakuua na asifanye chochote. Ndo utawala uliopo sasa. Majaji, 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 chagueni moja, mchague moja, mnaingia kwenye historia ya nchi hii, kwa sababu muwasaidie, mtaaibika. Lazima mtakuja kukuta wakati mwingine watoto wenu ama ndugu zenu wa karibu, wake zenu, watoto wenu, wazazi wenu wamepatwa na mabaya ambayo mtakuja kujuta. Kwa nini tusingeamua pale? Kwa sababu kwenye bandari hapa, hili ni zimwi aliyoliruhusu Mungu litokee ili yafichuliwe mazimwi, yafichuliwe mazimwi walioyaweka yanayokula taifa. Mchague moja. Hiyo neema. Warumi sura 6 mstari wa kwanza. Sema, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha, sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Neema haiongezeki kwa sababu mnasema ni ubinadamu, tutatubu kwa Mungu. No. Majaji, mmeingia kwenye mtego mkubwa sana, mkubwa sana, mkubwa sana. Nasema mimi mtu wa Mungu. Katika Esta, nimalizie hapa kisha nimalize kwa kuomba. Katika Esta, nimalize kusoma maandiko yake. Mnasema ni Waislamu, hamtambui Biblia. Biblia kama sio kitabu cha Mungu, kiamini kama kitabu cha historia ama kibao elekezi ambacho kikisema elekea kushoto, kulia barabara haiko, ukienda kulia utaumia. Esta sura ya 3 mstari wa 12. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta, naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Mimi ni washauri majaji kila ambacho Esta baadaye alikuja kufanya alipojua hatari. Inawezekana sasa aidha kuna simu fulani ya miongozo imetoa hii clip siku 2 kabla ya hukumu mtakayoitoa. Aidha kuna simu za miongozo ambazo zinapigwa. Hapana, hapana, tutawalinda. Kazeni kamba tu, hapana, muko salama, pengine hapana, asali hiyo hapo. Na mimi napiga simu kutoka kwa Mungu ya mwongozo. Napiga simu kutoka kwa Mungu. Chagueni kati ya uhai au asali, uhai wa taifa, uhai wa watu au asali. Hapa tulipofika, taifa hili linahitaji ukombozi. Mungu anaweza kukomboa bila kutegemea wanadamu, lakini ni vema waweko wanadamu watakaoshiriki ukombozi huo. Na ndio maana hapa Esta aligundua, nami najua huenda kwa maneno haya ninayoongea mtagundua. Baada hapo basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, wende ukawakusanye Wayahudi wote walioko hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku na mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Huo ndio binadamu. Binadamu anakuwa tayari kufa kwa ajili ya utu, kwa ajili ya haki. Na maandiko yanasema atakayepoteza maisha yake ndiye atakayeyaona, lakini atakayetaka kuyaponya na kuyaona ndiye atakayeyapoteza.
Majaji wa Tanzania mnaingia kwenye historia, aidha kuliingiza taifa kwenye maumivu na kilio na mateso na mahangaiko mpaka Mungu mwenyewe atakapokuja kulihurumia ama kuwa mwanzo wa kuliokoa taifa hili. Taifa hili linatakiwa litoke mikononi mwa wakoloni wa kijani kabla ya muda wanaoweza kutoa. Inawezekana karibuni hapa mmeanza kuona wanaanza kusema mkataba sio msaafu, hata usibadilike. Na inawezekana hapa karibuni wataanza tena kupiga kelele, hapana jamani, hata kama mnatutoa mtutoe 2025. Mimi nasema wabaya wanatakiwa kutoka leo. Sijajua kama hizi lugha nazitumia lugha za aina gani, lakini ningetamani muelewe. Wabaya wanatakiwa kukoma leo, wanatakiwa kutoka leo. Aidha kuacha ubaya leo na kuungama. Kuungama ni kutoka hadharani, kutubu mabaya yote walioyafanya na malengo waliokuwa nayo. Waseme hapa na hapa tulifanya ubaya huu. Watu wote waliowaua waseme tuliwaua hawa na hawa na hawa kwa lengo moja mbili tatu. Huko ndo kuungama. Tumeferi kwa kiasi gani? Aidha watubu, aidha watubu, wabaya watubu. Kutubu sio kule kusema Bwana nimekuja kwako nisamee, nifuta jina langu, andika. Kutubu huko ni kutubu kwa wazungu. Kutubu, kuungama ambako Biblia ilimaanisha ni kuweka wazi ubaya wote ulioufanya na kuwa tayari, kama ni kufungwa, kama ni kunyongwa, kama ni kuuawa. Huko ndo kutubu. Walitubu akina Daudi. Shimei anamrushia mavumbi, anasema wewe mtu wa damu, wewe mtu wa damu. Watu wa Daudi wanataka kumpiga Shimei. Daudi anasema hapana, mwacheni anitukane awezavyo, pengine Mungu ndipo atajua nimetubu. Kutubu ni kuweka wazi. Akina Paulo anasema mimi nisiyestahili kuwa mtume, niliyeua watu wa Mungu. Hao ndo waliokuwa na tubu hao. Hao ndo waliokuwa na tubu hao. Acha ukutubu kwa kizungu na kwa dini hizi ambazo Mungu wao ni mzungu, Yesu wao ni mzungu, kwao injili ni kusifia uovu. Sasa nasema hivi, waovu wanatakiwa kuondoka leo. Uovu wao uache leo ama waondoke wao. Ni mawili kwa neno na kwa jina la Mungu. Aidha CCM mkubali kutubu na kuungama, au CCM jiondoeni, sio mpaka 2025. Damu zinalia, damu, damu mlizozimwaga ili mkae hapo, ikiwemo damu ya mwanangu. Damu zinawalilia CCM, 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 CCM. Damu zinawalilia, damu zinawalilia, damu zinawalilia, damu zinawalilia, damu zinawalilia. Hata mnywe pombe, damu zinawalilia. Hata mzini ovyo, damu zinawalilia. Hata muboreshe mipira, damu zinawalilia. Hata mboreshe miziki, mfungulie mziki mkubwa, damu zinawalilia. CCM zinawalilia. Mna jambo moja tu, mna jambo moja tu, moja tu. Achieni nafasi hizo, acheni nafasi, waache watu wa Mungu wawe huru. Wacheni watu wa Mungu wawe huru. Enyi wakoloni, nendeni mliko hifadhi fedha zenu huko nje, nendeni huko, nendeni huko, kwa sababu ubinadamu ni usawa, ni kuwa radhi wewe ukose ama jamii iwe sawa. Mungeamini kwenye usawa, hii nchi kila mtu angekuwa na nyumba yake bora aliyojengewa na serikali. Mungeamini kwenye usawa, hii nchi kila mtu angekula chakula anachokitaka kila siku, bora angevaa mavazi anayoyataka. Sio kwamba amefanya kazi, hiyo tu ni bonus na hongera ya kuwa raia wa nchi hii, lakini kwa sababu ni wabinafsi, kwa sababu utawala wenu ni kuumiza watu ndio kufanya vizuri, ndio maana mnajiona mnafanya kazi nzuri, na kumbe ni mashetani na wabinafsi tu. CCM hamuhitaji uchaguzi wa mwaka 2025, mnahitaji kuitafakari leo. Nyie ni wakoloni wa kijani ambao hapahitajiki kumwaga damu, mnahitaji tu kutathmini uungwana. Uungwana ni kuona inatosha, inatosha mabaya niliyoyafanya. Sasa hamjaondoka kwa maneno haya, namwomba Mungu, Mungu wa mbingu na nchi, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye neema, Mungu wa kweli. E Mungu uliye hai, wewe ni nuru, wewe ni taa. Unaiacha dunia kwa sababu watu wanakuwa wema. Unawaacha wema, unawaacha wabaya kwa sababu wanafikiria kugeuka na wanageuka na kuungama. Lakini ni Mungu ambaye huwezi ukauacha ubaya ukashinda na wabaya wakashinda. Aidha wabaya watubu na kugeuka na kugairi na kuacha njia zao mbaya, ama wabaya watoweke. Nami nakuja mbele zako Jehova uliye hai. Wana CCM wana watoto wao, wana CCM wana wazazi wao, wana CCM wana wake zao, wana waume zao, wana ndugu zao. Mungu na kutuma malaika, na kutuma malaika uliyemtia adabu Farao kwa kugusa kila mtu mzaliwa wa kwanza. Ninaomba Mungu gusa, gusa, gusa uzao wa kila mwana CCM na yeyote hata aliye nje ya CCM na aliye nje ya nchi hii anayenufaika, anayenufaika, anayenufaika na usimamizi huu dhalimu wanaosimamia CCM. Gusa jaji yoyote, gusa askari yoyote, gusa kiongozi yoyote wa Chama cha Mapinduzi, gusa familia yake, gusa watoto wake, gusa mke wake, gusa mume wake, gusa Mungu, gusa wazazi wake, gusa, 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 wajua umegusa, gusa Jehova, gusa, gusa. Ndio hupendi kifo cha mwenye dhambi, lakini huyu mwenye dhambi asipogairi, asipogeuka, Mungu huwa unaua, huwa unaua, huwa unapiga pigo ili wengine wajifunze. Hata mimi ni mtumwa wako. Maombi yangu ya kwanza Jehova sio wauawe. Maombi yangu ya kwanza na maneno yangu yote yamelenga ikiwezekana wageuke na waungame, watubu, waseme hadharani maovu yao yote, lakini wameshupaza shingo kama Farao. E Mungu, na wao umesikia kufuru zao, wanakwenda kwa machifu, wanasema wanawakabidhi machifu wote wanaopinga udhalimu wao, wanaopinga mauaji yao. Na wao wanao manabii, wanao manabii wanaowaombea kwamba waendelee kuwa salama, wawe na amani watakapokuwa wanaiba, wawe na amani watakapokuwa na dhulumu, wawe na amani watakapokuwa wanaua. E Mungu uliye hai, na ujulikane, na ijulikane, na ijulikane, na ijulikane Jehova. Mimi naomba maombi haya hadharani na watu wananisikiliza, na watu wananisikiliza. Mimi nimwambie watu nikaribieni, nikuombe, nimwombe Mungu hadharani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu huyu huyu ambaye wengine wanachukia kusikia jina lake. E Bwana uliye hai, mimi namtaja hadharani kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu yake iliyomwagika msalabani kwa ajili ya maonezi, kwa ajili ya maumivu ya watu wengine. Roho Mtakatifu, Mungu uliye hai, damu yako ikanene mema, kafanye kitu kwenye familia za wana CCM, kafanye kitu kwenye familia za wana CCM wote wanaonufaika na utawala huu dhalimu, utawala huu unaotawala kwa damu, ikiwemo damu ya mwanangu. Kafanye kitu Mungu, kafanye kitu, kafanye kitu. Maaskari wote wanaosema tu tunatekeleza yale tuliotumwa, lakini wanafahamu yana udhalimu nyuma yake, yana uovu nyuma yake, katembee kwenye familia zao. Majaji, mahakimu, magereza, mawaziri, kila aliye kwenye nafasi yoyote, wakurugenzi, mameneja, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, masekretari, wote wanaoshiriki ubaya huu hawako radhi kustafu, kujiuzuru ili wapishe ghadhabu yako. Afadhali wakose vikazi vyao, wakose viasari, wakose viposho, wakose mishahara. Wanasimamia taifa kuanguka, taifa kuangamia. E Mungu aone, pita kwenye nyumba zao, pita kwenye nyumba zao, pita kwenye matumbo yao hayo yaliyotuna kwa sababu ya mali ya laana isiyoangalia wengine wanaishije, wengine wanatesekaje. Pita kwenye matumbo yao hayo, pita kwenye vifua vyao hivyo, pita Bwana kwenye unene wao huo, pita kwenye magari yao, pita kwenye ndege zao, katika jina la Yesu. Mungu nakushukuru kwa kuwa ni mwema, nami nakuamini. Najua utathibitisha kati ya haki na uovu, kati ya wema na waovu, nani wanaostahili kuwa hai, nani wanaostahili kushinda. Leo hii mambo yamegeuka, waovu ndio wanaowaondoa wema, lakini Mungu waweza ukayageuza haya kwa maombi haya na kwa dua hii.
Asante kwa kuwa utasimama kuyatimiza haya kwa neno na kwa jina lako. Naam, najua na wenyewe wako na watu wao, wako na manabii wao, wanawaombea nao wanainuka kulaani kama vile manabii 400 Wahabu walivyompiga Mikaya, nao watainuka manabii wao, wataomba kinyume chao, wakiwaombea baraka, wakiwaombea usalama watakapokuwa naiba na kuumiza. Lakini Mungu utaamua kati ya haki, kati ya wema na uovu. Na kuamini na nakushukuru katika jina lako Yesu Kristo, Mungu na mtakatifu wa kweli. Asante Yehova. Kila mwenye pumzi uliyefika huku mwisho na kushiriki maombi haya, andika amen au tamka amen ndani ya moyo wako. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Tazama, mhukumu wa haki yu karibu kuja. Heri mtu yule atakayefungwa, atakayeuawa, atakayeteswa, ama afaaye katika Bwana tangu sasa apate kupumzika mara baada ya taabu zake. Tazama, mhukumu wa haki na mwamuzi wa mwisho yu karibu kuja. Ni maana ya neno Maranatha.